Yule DC wa Instagram wanamuita Mwijaku. Mwijaku kila siku huwa hapoi, kila siku ana vitu vipya. Nadhani watu wengi mnamuelewa, huwa hapendi kupoa katika mtandao wa Instagram, Twitter na mambo kadha na kadha. Sasa hivi karibuni bwana, kupitia mtandao wa Twitter ameposti ka ujumbe fulani, alafu chini akika na kapimo fulani hivi, alafu zeni akaandika hivi: mtoto wa mwimba taarabu tayari imenasa. Swali, je, atatoa au ataweka azae? Ila wanawake nimeshawanyoshia mikono aisee, sikio la kufa halisikii dawa kwa kweli. Haya, ngoja tusubirie Zamwamwa arudi. Hapa labda niweke sawa, Zamwamwa ni mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni mwanamuziki lakini vile vile pia ni CEO wa kundi la WCB. Sasa ndo maana yeye Mwijaku apenda kumuita majina fulani au korofi korofi, ndio maana akasema tusubirie Zamwamwa arudi na yeye atoe msimamo wake. Afa akaandika pua, yani masikini. Kipimo kilikuwa kinaonyesha hivi, kipimo kinaonyesha kwamba vikionyesha vialama viwili basi mtu huyo atakuwa ni mjamzito, vyekundu katika hicho kipimo, lakini kikionyesha kialama kimoja mtu huyo hana mimba. Lakini hii ni ishara ambayo kuonyesha kwamba tayari nyuma ya pazia mwanadada huyu Zuchu Zuhura Othman tayari ni mjamzito au mama Kija akujae. Nadhani tushaona Diamond huwa hana baya wala hanaga dogo katika swala zima la kutaka watoto. Maana tushaona Zari kashampatia watoto wake wawili, Hamisa Mobetto kashazaa watoto wake wawili na watu wengine ambao hatuwajui, lakini tayari nao washapata watoto ambaye baba yao ni Diamond Platnumz. So hivi hii ni mpya ambayo inakuja kuhusiana na mwanadada huyu mtumbaji mzuri kabisa mwenye sauti nyororo ya kumtoa nyoka pangoni, Zuhura Othman. Mwanadada ambaye mama yake anafanya taarabu kabisa, Khadija Kopa. Nadhani watu wengi mnafahamu Khadija Kopa anafanya vizuri katika tasnia ya taarabu ya mziki mzuri kabisa, anaimba mwenye sauti mwanana kabisa. Hivyo basi hebu tusubiri Zamwamwa harudi kutokea huko nchini. Tunajua Diamond Platnumz pia yuko nchi za nje sasa hivi, yupo Dubai, na tumeona kuna baadhi ya kiklipu hivi kimepostiwa na Diamond huyo huyo Mnyamwezi akiwa anakula bata na watoto wazuri hivyo akiwa wamemzunguka. Nadhani watu wengi mama Diamond huwa anaga baya katika pande zima la kuwa mtu wa watu. Kwa hiyo anaamua kuwa mtu wa watu na wadada wa watu. Kwa hiyo hivyo tumeweza kuona kwa kiklipu amekiposti na comment zilikuwa nyingi, bwana pole Zuchu na mambo kadha na kadha. Nadhani wabongo huwa hawapoi kila siku, wana vitu vipya bwana, hawapendi kumwachia mtu salama, hasa ukiwa msanii utafuatiliwa kila nyayo ambazo unazopita. Nikujuze tu hii ni Ayoma Media. Cha kufanya kutembea katika YouTube channel yetu, kusubscribe, kushare, kucomment na watu kwa karibu ili kupata update zote zilizokuwa na ukweli na uhakika. Lakini vile vile kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow tu Ayoma TV. Ciao.